Bwana kwa ajili ya maombi ya kwanza. Asante kwa sababu umesikia maombi ya mtoto wako huyu, e Bwana. Sifa na heshima, e Mungu uliye hai, ni za kwako. Tunakuja tena, e Bwana, kwenye kipindi hiki cha pili, uwe pamoja nasi e Mungu, ututangulie, utujulishe siri zilizoko kwenye malango, e Bwana, utupe nguvu ya kukaa kwako kwa maombi hadi tuone kile ambacho umekusudia siku ya leo tumekipata, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu na nguvu zako uwepo hapa, funika akili za watoto wako tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba ukae taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mbona sauti za watu wengine hazitoke? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaposoma kile kitabu tumepewa na baba mchungaji cha Yoshua, sura ya ngapi? Sura ya 6. Unajua mbinu mojawapo iliyotumika na mingine na mengine pamoja na maelekezo mengi ambayo tumesikia, lakini hatimaye walipaza sauti zao. Amen. Walipaza zile sauti. Sikia, unapofungua malango huko, naomba mambo yakae sawa sawa, sababu kuna kitu nataka tufanye cha ajabu. Unapofungua malango, wakati mwingine ukiona kama lango halifunguki, unajua hodi usikii, hodi usikii, hodi usikii, unapaza sauti yako kwa nguvu
Hodi.
namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia hivi, hata wao wamelala wataamka tu, hata wao wamefa, hata wao wamekufa. Yesu alipokuwa anamfufua Lazaro, unaona kilichofanyika? Akapaza sauti yake akasema, Lazaro njoo. Sio alisema Lazaro njoo huku. Rafiki, Bwana asifiwe. Haleluya. Paza sauti yako. Kuna siri kwenye sauti. Kitabu cha Yoshua ni kitamu sana. Kuna siri kwenye kupaza sauti yako. Kuna rafiki yangu mmoja hivi, sitosema sana, somo tumeshalisikia, mimi nitakazia tu baadhi ya maeneo, alafu tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi. Kuna rafiki yangu mmoja, wakati tunakemea mapepo, kemea mapepo, unajua kuna mapepo mengine hayatokagi kwa haraka. Sasa rafiki yangu akapiga maombi akachoka. Sasa ana mbinu nyingi sana, huwezi kugundua kama amechoka. Atakwambia, mtumishi wa Bwana, Roho amenionyesha nianze kuzunguka kanisa niteke eneo. Hiyo ndio staili yake ya kupumzika hiyo. Naenda kaweka mikono mfukoni namna hii. Sasa kuna siku tumekemea pepo, tumekemea pepo, pepo alitoki. Kemea pepo, pepo alitoki. Jamaa akachoka, ameshazunguka karibia mara 7 kanisa. Sasa atakuja na mbinu gani? Akatoka akaenda ukutani kanyosha mkono namna hii. Amenyosha mkono wake hivi alafu kaanza kuomba. Mada yake anaomba kimya kimya kwenye maombi ya vita, mada yake anaomba kimya kimya. Kapiga, sisi tumepiga rafiki yangu kama na dakika 30 hivi pepo likatoka. Yule bwana hashushi mkono, akaigamia tu ukuta namna hii. Mkono kushusha hashushi. Tukasema labda amezama sana kwenye maombi. Tukamhoji yule dada kama nusu saa hivi kuulizia historia ya maisha yake na nini, akaongea alivyoongea. Sasa mimi nikasema, alo, rafiki yangu amezama sana, ngoja nikamshtue ya kwamba pepo limetoka. Ha, na mkuta ukutani ameegemea namna hii anakoloma kabisa. Nikamtikisa, alo, vipi wewe? Akasema, ha, nilikuwa napata maono hapa mbinguni. Elia, nilikuwa naona upako wa Elia. Nilikuwa mbinu. Unajua wakati mwingine, lakini sasa baada ya kucheka na nini kufurahi pale, kuja kutoka nje, akasema lakini mtumishi pale nilipigwa kiatu kizito. Yaani nililala. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasemesha mambo ya namna hii? Kwenye maombi ya vita usije ukashusha sauti yako. Paza sauti yako kwa nguvu sana. Amen. Tunataka kuonyesha kitu katika ulimwengu wa roho. Tumesikia somo zuri kabisa, lakini kuna mkazo ambao nataka niuweke kulingana na hiki kitu cha malango. Kama tulivyosikia kabisa, malango yanahusika kuzuia na kuingia. Kwa sehemu kubwa sana tumesikia, ukiona mahali umeingia ujue mlango umehusika kukuruhusu wewe, na ukiona kuna mahali haujaingia ujue kuna mlango umehusika kukuzuia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe hilo. Inawezekana ukawa hujui au ukawa unajua. Wakati mwingine Mungu anataka tujue ili mambo anapotutendea mambo tuelewe mahali gani pa kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anakufungulia malango lakini hujui ya kwamba hayo maisha uliyokuwa nayo ni Mungu amefungua malango. Wewe unafanya mchezo, unafanya dhambi, malango yanafungwa tena.
Unaweza kushangaa ghafla maisha yako yanabadilika. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka akitenda, anataka ajue ya kwamba ametenda. Ndio maana tumeandaa hii siku ya leo kwa makusudi kabisa. Usije ukaanza kuona baadhi ya mambo huku kwako yanaanza kuja kirahisi kirahisi. Usifikirie tu ni kitu kinatokea, ujue kuna mahali pa Mungu amehusika. Amen. Ili ikusaidie wewe mwenyewe pia kujua. Ikusaidie wewe mwenyewe pia kujua. Lakini kuna agizo moja ambalo kuna agizo kwenye Biblia kutoka kwa Mungu kabisa linalohimiza swala la malango kuwekwa wazi. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia hivi Yoshua, hakuna mtu atakayeweza kusimama wapi? Mbele yako. Sikia, kama ni mtumishi wa Bwana, kati ya kitu Mungu anakichukia ni kuona wewe unazuiwa mahali popote pale. Mungu anataka ukianza uende, asiwepo mtu wa kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana anapozungumza kwa habari ya malango, ile lugha ya kwamba amezuiwa kwenye malango hatutaki kuiona. Hatutaki kuiona. Tafsiri ya lango tumesikia kwenye ujumbe wa neno la Bwana uliotangulia. Hebu fungua na mimi kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Isaya ile sura ya 26. Isaya sura ya 26 na ule mstari. Isaya 26 na ule mstari wa pili. Isaya ile sura ya 26 na ule mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wote hapo Isaya. Isaya 26 na ule mstari wa pili. Angalia Biblia inachokisema, inasema ya kwamba wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Anasema wekeni wazi malango yake. Sasa haya ni maneno ambayo Nabii Isaya alipewa kama wimbo kwa ajili ya nchi ya Yuda. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba siku ile huu wimbo utaimbwa. Lakini kwenye maneno ya huu wimbo kuna kitu ambacho tunakiona hapa ambacho ni hiki tulichokiona kwenye mstari wa pili kwa habari ya malango. Haya maneno yamekuja kama agizo ya kwamba malango yake yawekwe wazi, malango yake yawekwe wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama umefuatilia kwa ukaribu kabisa lile somo lililopita, utakuja kugundua ya kwamba kama malango yako hayajawekwa wazi sawa sawa na tafsiri ya neno malango, hauwezi kuingia mahali. Wewe una huduma, wewe unafanya kazi yoyote ile, na wakati mwingine tu si huduma, lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuvipitisha kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anataka viingie kwenye maisha yako na vidhihirike kwa jinsi ya mwili. Lakini amejiwekea utaratibu wake. Amejiwekea utaratibu wake. Huu utaratibu unaitwa malango wa kuweza kuingia mahali. Kwa sababu gani? Unahitaji kunisikiliza vizuri sana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya ulimwengu wa roho na mazingira ya ulimwengu wa mwili yapo tofauti. Hebu sema yapo tofauti. Mazingira ya ulimwengu wa roho na mazingira ya ulimwengu wa mwili yapo tofauti. Kwa sababu gani? Tunaposema Mungu ni roho, Mungu hana mwili kama tulionao sisi. Tunaenda sawa sawa? Na sisi tulipokuwa, ukisoma yule waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike ile 5:23, Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Na inaeleweka wazi kabisa kwa wale wanaofuatilia uumbaji wa Mungu ya kwamba mtu anayo roho, lakini pia kuna nafsi inakaa ndani ya mwili. Sasa kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, nenda kafuatilia ile Mwanzo sura ya kwanza. Kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, sisi tulikuwa roho. Tulikaa wapi? Tulikaa katika ulimwengu wa roho na Mungu. Wakati mchakato wa ulimwengu wa mwili unaanza kutengenezwa, sisi tulikuwa wapi? Tulikuwa mbinguni. Biblia inasema hivi, Tazama naenda kuwaandalieni nini? Mahali. Yesu alisema hivyo. Naenda kuwaandalieni mahali. Maana yake nini? Hapakuwepo. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya kule mbinguni alafu na kwenye nchi mpya na mbingu mpya itakayokuja. Sisi tukifa hapa, huu mwili huu hautakuwa na nafasi tena. Tunairudia hali yetu ile ile ya kwanza. Ndio maana anasema naenda kuwaandalieni mahali. Anasema mimi nilipo na ninyi muwepo. Tunaenda kukaa kwanza na Mungu. Na ndio maana utaona ya kwamba Biblia, Mungu atakapoanza kuitengeneza dunia kwa upya ili tukae tena hapo, kuna mazingira ya kwake. Sasa nimekupa hiyo dondoo ili uweze kuelewa ya kwamba mazingira ya ulimwengu wa roho na mazingira ya ulimwengu wa mwili yako tofauti. Kule mbinguni hakuna ardhi, katika ulimwengu wa roho hakuna ardhi kama tulionayo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni hakuna, ulimwengu wa roho hakuna ardhi. Okay, kama hakuna ardhi na Mungu alivyotengeneza hakuumba ulimwengu huu wa mwili na ulimwengu wa roho kwamba ulimwengu wa mwili ujitegemee peke yake bila kupata msaada kutoka katika ulimwengu wa roho. Hicho ni kitu hakiwezekani. Hebu fungua Yohana Mtakatifu ile sura ya 15. Nikuonyeshe jambo hapa. Alafu tutakuja kwenye malango utaona. Kazi yangu ni kukuzamisha ili unapoomba sasa uweze kuomba sio kwa utani utani, uombe kwa kumaanisha hasa. Yohana Mtakatifu ile sura, Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na ule mstari wa 5. Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na ule mstari wa 5. Tumefika wote hapo. Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na ule mstari wa 5. Nakupa hizi dondoo dondoo kwa sababu somo tumeshalisikia na tunaenda kukazia hicho hicho. Yohana Mtakatifu ile 15 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa watu wengi wanafikiri huu mstari ni mwepesi, huu mstari ni mgumu kuliko unavyotegemea. Lakini pia unaweza kusema sasa hapo unaingiliaje kwenye malango? Tunataka unisikilize. Tunaposema Mungu, kama nilivyokueleza ya kwamba ni roho, kumbuka pia hata Bwana Yesu naye ni nini? Tunaenda sawa sawa? Hata Bwana Yesu naye ni nini pia? Ni roho. Sasa hapa anasema hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi wapi? Anaposema pasipo mimi, maana yake Mungu anadai uwepo wake hapa ulimwenguni ili kila tunachokifanya kifanyaje? Kifanikiwe. Ngoja unielewe sawa sawa. Anasema pasipo mimi, maana yake tukikata uwepo wake hakuna kitu hapa ulimwenguni tutakifanya kitafanikiwa, hakipo. Okay. Tunaposema ulimwenguni, maana yake tunaposema kwa sababu gani? Lazima uelewe ya kwamba hakuna Mungu, hakuna ulimwengu wa roho. Tunasema ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho anapatikana Mungu. Huwezi kwenda kwenye ulimwengu wa roho ambapo uko ufalme wa Mungu alafu ukamkosa Mungu. Kwa sababu yeye ndio aliyejitengenezea yale mazingira ya ulimwengu wa roho. Sasa alipoumba huu ulimwengu wa mwili, maana yake hapa amekuthibitishia kwamba bila yeye Yesu Kristo, lakini si swala Yesu Kristo. Kumbuka alichokisema, Baba yu ndani yangu, atakayeniona mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Na ndiyo maana anasema hivi, ulimwengu wa mwili haujaumbwa ili ujitegemee wenyewe. Lazima kuwe kuna msaada unaotoka katika ulimwengu wa roho unafikia ulimwengu wa mwili mahali tulipo. Kwa mfano, sisi hapa tulipo hapa tumeketi hivi. Kama Yesu hayuko hapa, hakuna kitu tutakifanya hapa kanisani alafu kikafanikiwa, hakipo. Kwa kulijua hili sasa, na ndiyo maana Mungu alipomaliza kutengeneza ulimwengu wa mwili akaumba kitu kinachoitwa nini? Malango, ili apate mahali pa kuingilia kutokeza katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja utanielewa sawa sawa. Sikia, kutoka katika ulimwengu wa roho kuja kutokeza katika ulimwengu wa mwili ili tupate msaada wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema anateremsha msaada. Huo msaada unapita wapi? Kwa sababu mazingira yako tofauti. Hapa tunadai uwepo wake. Hapa tunadai uwepo wake. Sasa kama tunadai uwepo wake, okay, Yesu Kristo anapitia wapi? Kwa sababu mazingira yake yako tofauti. Hawezi kuvaa mwili kwa sababu ulishaondoka. Mtu akishakufa, hata kama ni baba yako, Haijalishi wewe unampenda kwa namna gani, akifa zimeisha. Akitokeza tena, hata kama ni mume wako utalia tu, jamani, mume wangu, mume wangu, mume wangu, utalia tu, mke wangu, mke wangu, sijui mtoto wangu, mtoto wangu amekufa. Ngoja amelala kitandani, alafu nasikia anagonga namna hii, alafu katokeza nani? Umetoka wapi? Kwa nini? Mazingira yake yeye anapatikana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana tukienda kule hatutashangaana. Okay, kwa mfano mtu akishakufa kule kuzimu, wala watu hawatashangaana. Huyu mtu ana dhambi, yule mtu amekufa kwenye dhambi, akitokeza pia havitashangana. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yao yanaanza kufanana. Mazingira yetu yanayopatikana katika ulimwengu wa mwili na mazingira yanayopatikana katika ulimwengu wa roho, kama nilivyosema, vinakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa Mungu alipomaliza kutengeneza ulimwengu wa mwili, akaweka kitu kinaitwa malango ili awe anapata mahali pa kuingilia, kama tulivyopata ile tafsiri ya malango, ili aweze kufika katika ulimwengu wa mwili na akae pamoja na sisi namna hii, ili kila tunachokifanya tuweze kufanikiwa sawa sawa na Mungu alivyotaka. Hebu fungua Zaburi 24. Zaburi 24 nikuonyeshe jambo pale. Zaburi 24. Zaburi 24 na ule mstari wa 7. Zaburi 24 na ule mstari wa 7. Zaburi 24 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ngoja niweke pause hapo. Umeona anachokisema? Enyi malango ya milele, enyi malango ya milele, hayafi. Ni Mungu mwenyewe ndiyo kayatengeneza. Sasa angalia Biblia inachokisema. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari. Bwana hodari wa vita. Haizungumziwa ni Yesu hapo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Anarudia tena, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Umeona? Sasa kulingana na ile tafsiri ya neno malango tuliyoipata kwenye somo la kwanza, anaingia kwenye haya malango ya milele. Anataka kuingia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza sasa, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Okay, maana yake kama haya malango hayawezi kuinua vichwa vyao, kama malango hayawezi kuinua, maana yake nini? Yesu hawezi kupita, Yesu hawezi kuingia. Kwa hiyo hatuwezi kumuona kwenye ulimwengu wa mwili wazi wazi kama malango yamefungwa, kama malango hayajainuka, kwa tafsiri ya Daudi aliyoizungumza hapa. Na ndio maana swala la kufungua malango, swala la kuweka malango ili tupate, ili Mungu aweze kupitisha vitu vyake na sisi tuweze kuingia mahali sawa sawa na Mungu anavyokusudia. Swala la kuweka wazi malango sio kitu cha kupenda au kutokupenda, ni kitu cha lazima. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kama malango yamefungwa, sikia, huwezi kupata kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho hata mara moja. Na ndio maana amesema malango ya milele. Amesema malango ya milele kwa sababu huu ulimwengu haujaumbwa ili ukae nusu nusu. Huu ulimwengu uliumbiwa umilele ndani yake. Dhambi ilipoingia ndio imeharibu kila kitu. Ilikuwa kuna mawasiliano. Maana yake vile vichwa, yale malango yanapoinua vichwa vyake, kitu gani kinachotokea? Maana yake mfalme wa utukufu anapita. Sasa sikia, tumeketi hapa kanisani, tunaimba, tunamfurahia Bwana, tunaomba na kila kitu kimekaa sawa sawa. Sikiliza, kuna malango yameinua vichwa na mfalme wa utukufu amepita na amekaa pamoja nasi katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake hata kama huwezi kuona, utaona uwepo wake, utaona utukufu, utaona ukiimba upako unateremka, ukiomba madhihirisho yanaonekana, ukihubiri unaona uwepo wa Bwana. Kitu gani kinachozungumzwa hapo? Ni kwa sababu malango yameinua vichwa, yao yamefungwa, utaona. Sasa unisikilize, si kila malango yanayoitwa malango kwenye ulimwengu wa roho ni malango pia kwenye ulimwengu wa mwili. Hapo ndo watu wanapigwa chenga. Sio kila malango yanayoitwa malango kwenye ulimwengu wa roho basi ni malango katika ulimwengu wa mwili. Kuna tofauti. Kwa mfano wachawi, sisi hapa tunaweza tukasema huu ni mlango. Wachawi wakija, unafikiri wanapitiaga wapi? Kwa wale walishai kuuliza wachawi, ukikaa mnajua mchawi nenda kamuulize, waga mnapitia wapi mkianza kwenda? Lakini useme mhubiri kanituma, akikupata huko ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakipita hawapiti kwenye mlango wa kawaida. Kuna mahali ambako wao wanajua ni nini? Ni mlango.
Roho. Sio kila malango yanayoitwa malango katika ulimwengu wa roho basi ni malango katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana inahitaji kutega sikio sawa sawa, mtumishi wa Bwana, ili uweze kuelewa malango yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Sasa leo tumegusiwa kidogo ya kwamba kuna wazee wa mji, hao wanaweza wakawa malango. Sasa kwa jinsi ya kawaida wewe unaweza usifikiri kabisa ni lango, lakini katika ulimwengu wa roho yanaitwa malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu ngoja nikuonyeshe jambo fulani hapa. Fungua kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Tumeona wote hapa. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Angalia Biblia inachokisema. Biblia inasema hivi: tazama nasimama mlangoni. Cheka inachosema. Tazama nasimama mlangoni, nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Sasa nilichokuwa nataka uone hapo anaposema na kuufungua mlango, na kuufungua mlango. Alafu anasema nami nitaingia kwake, alafu nitakula pamoja naye. Okay, maana yake kama huu mlango ambao Yesu anabisha ndani yako, alafu hautaki kuufungua. Na ndio maana kama nilivyokuambia, swala la kuweka wazi malango si swala la kupenda au kutokupenda, ni swala la lazima. Tunaenda sawa sawa kanisa? Ni swala la lazima. Sasa angalia, mlango ambao Yesu anauzungumzia hapa sio katika ulimwengu wa mwili kila mtu atajua ya kwamba ni mlango, kwa sababu moyo wa mtu ni mlango. Moyo wa mtu ni mlango. Anapobisha, huu mlango unaozungumzwa hapa ni mlango ambao unaitwa moyo. Moyo wa mtu ni mlango. Anaposema nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitaingia kwake, alafu anasema nitakaa. Unakumbuka Yesu alichokisema kwamba msifikirie ufalme wa Mungu utakuja kwa kufanyaje? Kwa kuuchunguza, kwamba ule kule au huu hapa. Ufalme wa Mungu upo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka haya maandiko? Ufalme wa Mungu upo ndani yenu, upo mioyoni mwenu, ndani yenu. Lakini kilichokuwa kinasubiriziwa pale ni kitu gani? Kitu kilichokuwa kinasubiriziwa pale kilikuwa kinaitwa ni toba. Ile toba, siku zote wale wanaoelewa toba, toba inafungua, ina kawaida ya kufungua mlango. Maana yake nini? Unapofungua ule mlango, Yesu Kristo anapita, anaingia huko ndani. Ndicho anachokizungumza hapa. Na ndio maana nimesema sio kila neno malango katika ulimwengu wa roho yanayoitwa malango, basi na katika ulimwengu wa mwili pia ni malango. Katika ulimwengu wa mwili unaweza usione kama ni lango, lakini kiroho pia ni lango. Sasa wewe funga moyo wako, na ndio maana tunaposema tunataka kufungua malango ya hapa ya hapa Mbezi Msigani au kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana, usibanwe kifikra. Maana yake tunaposema wadada makahaba, tunaposema wababa sijui wanakuwa ni waasherati, sijui kuna watu ni waganga wa kienyeji, kuna watu ni wachawi. Tunapoenda kufungua malango, malango si tu wao, tunaenda kushughulikia malango ambayo ni mioyo yao. Wakifungua, Bwana Yesu anapita huko ndani. Bwana Yesu akishapita huko ndani anafanya makao, ufalme wa Mungu unaingia ndani yao, ili wao makahaba pia waanze kula na kunywa pamoja na Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wamefungua ile milango. Hiyo milango inafunguaje? Lazima tuombe na kuomba na kuomba na kuomba mpaka wafungue malango. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Nimekwambia mambo ni muhimu sana kuweza kuenda, kwa sababu gani? Swala la kuweka wazi malango, rafiki, si swala la hiari. Hilo ni swala lazima, kwa sababu ni mpango wa Mungu mwenyewe malango yawe wazi. Amesema wekeni wazi malango. Unakumbuka alichokisema kwa Isaya ile sura ya 60 na mstari wa 11? Anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Ile neno daima ni kila siku, milele yote. Si swala la kupenda. Wewe omba tu kama unapenda namna hii. Vile vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako hauwezi kupata. Anaposema daima, maana yake ni Lazima na malango yako yatakuwa wazi daima daima. Na ndio maana usikubaliane na mchawi anayetaka kufunga lango lako. Usikubaliane na waganga wa kienyeji wanaotaka kufunga lango lako. Piga mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Samson aling'oa malango akaweka mabegani akachomoka nayo. Wakifanya utani wale watu ambao wanaitwa malango. Okay, kama tulivyosema mtu anaweza kuwa ni lango. Anaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, maana yake kama kuna wazee hapa Mbezi Msigani, wao ni malango yanataka kuzuia tusipate kinachotakiwa kupatikana kwa watu wa hapa Mbezi. Mimi nakwambia hivi, leo tunapambana nao, ikiwezekana watang'olewa mahali walipo mpaka watoke. Bwana Yesu asifiwe. Si swala la kupenda, tumeamriwa na Bwana, ni agizo la Mungu ya kwamba wekeni wazi malango. Anamwambia Isaya, akaweka Isaya, akaweka wimbo kwenye kinywa cha Isaya. Kati ya maneno mojawapo anasema wekeni wazi malango yake. Kuna kitu Bwana amekusudia, kuna kitu Bwana anataka kipite. Ndio maana nimekuambia hivi, swala la kuweka wazi malango si swala la hiari, si swala la kupenda, si swala la mama kasema wajasema, si swala la baba kasema wajasema, si swala la mume kasema wajasema. Hicho kitu ni cha lazima, na lazima ujue ya kwamba malango yako yamekuwa wazi. Kama hayajafunguka, endelea kupambana mpaka malango yako yafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, angalia ile sura ya jiji la Yerusalemu. Biblia inasema hivi, na mashariki kuna malango matatu, magharibi kuna malango matatu, kusini kuna malango matatu, kaskazini kuna malango matatu. Alafu anasemaje? Nayo hayatafungwa mchana wala usiku. Sheria hii, hayatafungwa mchana wala usiku. Sasa nisikilize, swala la mchana na usiku, Mungu alisema hivyo kutusaidia sisi hapa duniani, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna mchana wala hakuna nini? Hakuna usiku. Kule hakuna. Sasa sikia, usifikirie kwamba wewe utalala basi na kule mbinguni wamelala, kumekuwa usiku, mbinguni wamelala. Sasa hakuna hiyo. Anaposema yawe wazi, maana yake kuna vitu anataka kuona vinapita mchana, kuna vitu anataka kuona vinapita usiku, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaachiliwa huko. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Hebu fungua Zaburi 89 nikuonyeshe jambo pale. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89 na ule mstari wa 19. Zaburi ya 89 ule mstari wa 19. Tumeona wote hapo? Zaburi 89 na ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi. Ile Zaburi 89 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Sasa sikia, njozi mara nyingi sana zinakujaga wapi? Mara nyingi sana Mungu anapenda kukupa njozi wakati wa usiku ukiwa umelala. Alafu anasema nimempa msaada aliye hodari. Mtu ambaye unamuona hodari leo, Mungu anampa msaada. Sasa sikia, swala la njozi na ni jambo la ulimwengu wa roho. Na ndio maana lazima lango lako la mawazo, kumbuka ninavyoenda hapo. Lango la kwanza niliyokutajia ni moyo. Lango la mawazo yako lazima liwe wazi. Lango la mawazo yako lazima liwe wazi. Mungu anapitishaga huko. Leo mtu anaamka asubuhi anakuwa jasiri wa kuomba. Oh, nimeona njozi, nimeona njozi, mapepo yanaanguka, si nimeona huduma, nimeona njozi ya namna hii. Biblia inasema nimempa aliye hodari msaada. Sasa Mungu anateremsha wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utaweza ukaelewa watu mawazo yao yamemilikiwa na nini? Malango yao kama yamefungwa, maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anataka kupitisha kwako alafu upate. Nilichokuwa nataka kuzungumza ni kwamba katika ulimwengu wa roho swala la usiku, swala la mchana halipo. Kwa hiyo ulazima wa malango yako kuwa wazi lazima uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja tuongee kitu fulani hapa. Tuongee kitu fulani hapa. Fungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16. Matendo ya Mitume ile sura ya 16.
Matendo ya Mitume ile sura ya 16 na ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 34. Biblia inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Sasa kitu gani nataka uone hapa ni hiki hapa. Malango yako yakiwa yamefungwa, kuna vitu utaviona, na malango yako yakiwa yamefunguliwa, kuna vitu pia utaviona. Kitu cha kwanza ambacho nataka ukielewe ya kwamba malango yako yamefungwa ni kitu kimoja. Angalia kupokelewa kwako kwa watu kwenye jamii. Unapokelewaje? Kitu unachokifanya kinapokelewaje? Kazi unayofanya inapokelewaje? Huduma unayofanya inapokelewaje? Chochote kile, neno unalosema linapokelewaje? Biblia inasema hivi, hawa watu hawa, huyu pia mkuu wa gereza nani ndio waliohusika kuhakikisha wakina Paulo na Sila wanakamatwa, wanaswekwa gerezani. Kwa nini? Kwa sababu kuna pepo lilitoka pale, wakaona faida yao imepotea na nini, wakawekwa pale gerezani. Sasa angalia, wakati wamewekwa gerezani, ndicho kitu tunachotaka udake mtu uliyekuja hapa. Wakati wamewekwa gerezani, Biblia inasema wakamwimbia nyimbo za kumsifu Mungu. Walipomwimbia nyimbo za kumsifu Mungu na kuomba, mara likaja tetemeko mpaka misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka. Sasa hawa watu wakatoa panga zao wakataka kujiua. Wakina Paulo wakasema, msijiue bwana zangu, sisi wote tuko hapa. Sasa kitu gani kilichotokea? Baada ya hapo anauliza swali, anasema, nifanye nini ndugu zangu nipate kuokoka? Kwa nini? Si swala tu la kusema kuokoka. Yale maombi na zile nyimbo zilifungua malango. Nakumbuka kwenye Ufunuo wa Yohana 3:20 nilichokueleza, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Biblia inasema hivi, milango ilipofunguka huyu ndugu akadai kuokoka. Maana yake nini? Alimtaka Bwana Yesu aingie ndani ya moyo wake. Angalia Biblia inachokiongea. Biblia inasema hivi, akawatoa nje. Alipowatoa nje akawakaribisha mpaka kwao. Maana yake wakina Paulo na Sila baada ya milango ile kufunguliwa wakakaribishwa. Angalia unakaribishwaje huko mtaani kwenye kitu unachokifanya. Ukiona mahali unafanya biashara imekuwa mbaya, milango haijafunguka, imefungwa. Ukiona mahali unafika hata kuambiwa karibu hakuna, milango imefungwa. Unaimba na kuimba hakuna hata mahali unapofika, milango imefungwa. Ni msichana, hakuna hata mvulana anayetamka kuhusu ndoa mwaka mzima, milango imefungwa. Unapokelewaje? Tathmini kupokelewa kwako. Wakina Paulo na Sila baada ya malango kufunguka wakapokelewa, wakapewa mpaka na chakula, wakanawishwa mpaka na miguu kabisa. Alafu Biblia inasema inasemaje? Nifanye nini ndugu zangu nipate kuokoka? Mwamini Bwana. Ni jambo lepesi. Mwamini Bwana. Malango yamefanyaje? Yamefunguka. Malango yakifunguka, rafiki yangu, hata nyumba ambayo hujawahi kukaribishwa utapewa karibu. Huduma yako imeenda, hakuna mahali pagumu. Wewe omba tu malango yafunguke, utaona. Malango yakifunguka, si malango yanafunguka wapi? Moyo wa mtu ni lango moja kubwa sana. Huduma yako ikipokelewa kwenye malango ya watu, utaona ukaribisho wake. Karibu Bwana, karibu Bwana. Lakini pia ukitaka kuona mlango umefungwa, angalia jinsi unavyokataliwa. Fanya dhambi uone, kila mtu atasema hapa sio, hapa sio, hapa sio. Kumbuka dhambi inafunga lango.
Huyu msichana kwa kweli hapana, huyu msichana kwa kweli hapana. Hii huduma yake hii hapana, hii huduma yake hii hapana. Ndio maana Paulo alikuwa anahimiza sana kwamba aweze kuombewa ili lile neno, ili Mungu afungue mlango kwa lile neno alilopewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanakukataa kwenye mawazo yao, ukiona watu wanakukataa kwenye mioyo yao, ujue swala ni mlango. Kumbuka nilikotoka ya kwamba mawazo ni mlango. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa ninachokisema? Na ndio maana nimesema usije ukaanzisha kitu chochote kama huna uhakika ya kwamba mlango umefunguliwa. Na ndio maana ni muhimu sana kung'ang'ana, kuomba na kuomba na kuomba ili kuona ya kwamba mlango ambao Bwana amekupa umefunguliwa. Sasa sikia, watu wengi sana hata malango hayajafunguka. Vikwazo tu vya kawaida. Sikia, vikwazo sio mlango. Vikwazo sio mlango. Tumejifunza kwenye Yoshua ya kwamba Yordan ilikuwa ni kikwazo, lakini kibembe kilikuwa kule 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 mbele kule mbele kule, mpaka wakapewa mbinu za namna ya kufungua. Mimi sijui unatembeaje na kwenye huduma yako unatembeaje tembeaje, lakini kuna vijiji vingine unafika kwa ajili ya neno la Bwana ni vigumu wewe kuona. Siku moja wakati tunaanza mambo ya kuhubiri hubiri, tunaanza mambo ya kuhubiri hubiri, kuna mahali mchungaji akatupeleka kama kikundi hivi kwa ajili ya kuachilia neno la Bwana siku ya Jumapili. Sasa kile kijiji mpaka leo najuaga kabisa milango yetu haikufunguka pale. Milango yetu haikufunguka pale. Tumefika kwenye kile kijiji, yule mwenyeji wetu yule anataka kutukaribisha. Tumefika wenyewe petu na shamla shamla kweli kweli. Tumekuja kuhubiri injili, tumekuja kuhubiri injili. Tukampigia simu, bwana tumeshashuka hapa. Akasema haya sawa sawa. Sasa wakati tumefika pale nyumbani, yule mama akatuuliza swali. Ni jioni hapo, tumefika usiku usiku sana kama saa 2 saa 3 hivi. Njaa zinauma kweli kweli. Na anajua safari tuliyotoka nayo pale ni karibu masaa 5 6 hivi. Yule mama akasema, sasa sijui niwapikie chakula, mlikotoka huko mmekula? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukaangaliana, nikamuita rafiki yangu nikasema, hebu njoo. Hili swali wewe unaonaje hapa? Sasa nampigia simu mchungaji saa hii tu alete mhubiri mwingine hapa. Unajua ilikuwa utani. Yule mama akasema kupigana sio kaongeaje ongeaje, akasema unajua akiba tuliokuwa nayo, akatoa maelezo tu pale. Nakwambia wazi wazi, ogopa mahali mlango ukifungwa rafiki yangu. Tukaenda hotelini, tukala, tukarudi tukalala. Tukaingia kanisani pale. Injili yake mimi nakwambia ilikuwa ngumu. Yaani unahubiri watu kama wanakutazama, yani kama hawapo vile. Unatoka hakuna hata mtu mmoja anayesema aise hongera kwa neno Bwana, hongera. Hamna hiyo, yani kila mmoja anatoka, yani njia yake, njia yake, njia yake, njia yake. Tunarudi utafikia sijui kama tumeletwa na nani hapa. Tulipotoka toka kipindi hicho hakuna hata simu. Unajua wakati mwingine ukienda kuhubiri unatiwa moyo kidogo. Ah, hongera, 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 hongera. Ah, tuseme hivi unapata sifa, lakini wakati mwingine kidogo inachochea kitu fulani. Hakuna hata simu, haipo. Toka siku hiyo hatujarudiki tena mpaka leo. Mpaka leo. Na ukianza kuongea kwa habari ya mkutano, habari ya semina, husikii mtu anasema karibuni, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasemaje? Wakiwapokeeni mkipewa hata angalau tu kikombe cha maji ya baridi. Angalia ukaribisho wako huko mtaani. Ukiona mahali unapingwa kikweli kweli, ukiona mahali unapingwa kikweli kweli, elewa ya kwamba mlango umefungwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lote unalolifanya kwa ugumu, lazima uelewe ya kwamba mlango kwenye hilo eneo umefungwa. Hebu ngoja tumalize na kitabu fulani hivi. Ngoja tumalize na kitabu fulani hivi. Fungua Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 21. Yohana Mtakatifu ile sura ya 21. Nakupa tu hizi dondoo. Lengo letu kubwa hapa ni kuomba. Lengo letu ni kuomba. Yohana Mtakatifu ile sura ya 21. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu ile sura ya 21 na ule mstari wa 19.
Angalia Biblia inachokisema. Tazama ili ikurahisishie kwenda kwenye maombi tuweze kuomba sawa sawa na neno la Bwana. Yohana Mtakatifu ile sura ya 20, sura ya 20, sura ya 20, sura ya 20 mstari wa 19. Sura ya 20 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Sasa unisikilize mtu wa Bwana, hapa itakusaidia. Nachotaka dondoo nyingine nataka kukupa hapa. Kinachosababisha milango ya watu wengi sana inafungwa, inajifunga wenyewe. Wakati mwingine sio dhambi, wakati mwingine sio nini, ni hofu. Hofu inafunga mlango. Hofu inafunga mlango. Biblia hapa inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu. Hebu sema kwa hofu. Sema kwa hofu. Milango imefungwa kwa hofu. Maana yake Wayahudi wanatazama, wanafunzi wanatazama Wayahudi, alafu wanaona kabisa Yesu mwenyewe ambaye tunamtegemea kikweli kweli ndo nguvu zetu, kama tulivyosikia kwenye ujumbe wa kwanza ya kwamba Bwana yuko pamoja na sisi, Yesu hayupo. Sasa tunatokaje huko mtaani? Wakaingia ndani wakafunga milango. Dondoo nataka nikupe ya kwamba kitu kimojawapo kinachosababisha milango ifungwe ni hofu ya mtu. Ni hofu ya mtu. Nikianzisha biashara mahali fulani hapo watanionaje? Mimi na elimu yangu hii nianzishe biashara kufanya hivi. Una hofu ya watu. Nikahubiri mahali fulani watasemaje? Nikaimba mahali fulani watasemaje? Nikifanya hivi, hofu inafunga mlango. Kuna rafiki yangu mmoja hivi, wakati tumeagizwa na mchungaji kwenda kuhubiri mahali, palikuwa pagumu. Mambo ya uchawi na mauaji haya kila mara. Sasa yule rafiki yangu nilimuona atoka kwepa. Akasema, mchungaji, kwenye wiki hili mimi kuna kazi fulani hivi nataka kufanya, kwa kweli afu ni ngumu sana, mimi sitaweza kwenda. Tukaenda mimi na rafiki yangu mmoja hivi, ni mwombaji mzuri sana. Kuja kwenda pale palikuwa ni pagumu kweli kweli, lakini ndiko mahali ambapo milango ilitufungukia mpaka leo hii. Tukirudi utafikiri ni nyumbani. Sasa yule bwana kwa ile hofu yake mpaka leo anatafuta namna ya kuingia pale na kuhubiri Injili zaidi ya miaka 5-6 hivi, hapatagi mtu. Kuna watu wana hofu. Unaogopa kuhubiri, unaogopa kuomba, unaogopa kuimba, sema hofu watanionaje? Ndio unajifungia milango kwa namna hiyo. Na ndio maana tunapoomba, kitu kimojawapo ambacho nataka nikwambie ya kwamba hakikisha unapigana pia na kitu kinaitwa hofu. Pigana roho ya hofu, kwa sababu hapa tunaweza tukaomba kikweli kweli hapa. Tunaweza tukaomba kikweli kweli hapa, lakini na malango yakafunguka. Wewe kutoka ni shughuli. Kuanza kufanya jambo ni shughuli. Wakati mwingine hata hayo malango ambayo yanaitwa, Yesu alisema milango ya kuzimu wala haitakushinda. Ni milango ipi ya kuzimu? Sasa kumbuka, tafsiri mojawapo ya lango katika ulimwengu wa roho ni mtu. Maana yake anaweza karuhusu upite au anaweza siruhusu ya kwamba usipite hapo. Unaweza kuogopa watu. Sasa wakati mwingine kila mtu anayeogopewa, mtu hawezi kuogopewa tu kirahisi. Kila mtu anayeogopewa ndani amebeba kitu cha kiroho. Unajua kuna mtu mwingine unamhofu kiasi ambacho unasema roho hii hofu sio ya kawaida hii. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana unataka kuvianzisha. Usiangalie ukubwa wa jambo, usiangalie uzito wa jambo. Kati ya kitu kimojawapo ambacho kilimsaidia Daudi kupiga Goliati, alipambana roho ya hofu mpaka akaiweza. Na Goliati alipoanguka, mlango mkubwa sana ulifunguka. Alipokelewa kwenye taifa la Israeli kwa staili hujawahi kuona, akaanza kuimbiwa mpaka na nyimbo. Nachozungumza kitu gani? Hofu. Hofu inafunga mlango. Kwa hofu ya Wayahudi wakafunga ile milango. Angalia sasa mstari unaofuata ule wa 26. Angalia mstari wa 26 kwenye kitabu cha Yohana hii. Karibu tunaenda kumaliza, maana kiu yangu ni kuona tunaomba. Yohana hii sura ya 20 mstari wa 26. Angalia Biblia inachokisema. Biblia inasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Akatokea katikati. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kupita mahali. Kwa nini? Kwa sababu milango imefungwa. Na ndio maana muhimu kutafuta msaada wa Bwana, kama tulivyosikia kwenye neno la kwanza, msaada wa Bwana, msaada wa Bwana. Mungu awe pamoja nasi ili kuhakikisha kwamba malango yanafunguka.
Mungu ndiye afunguaye malango. Hiyo hofu lazima upigane nayo mpaka uiweze. Nachosema ni kitu gani? Ya kwamba dawa ya hofu ni uwepo wa Bwana. Ukiona mtu ana hofu kubwa sana, ujue Mungu hana. Daudi alisema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ile hofu ikampisha mbali. Sasa lazima Yesu aingie katikati yetu. Mtu wa Bwana uliyekuja sasa, lazima Yesu aingie katikati yetu. Lazima Yesu, lazima utoke na Yesu leo hapa unapoenda huko mtaani, ili hofu isiwe tena upande wako. Chochote ambacho unaona kabisa hapa Bwana ameniagiza kufanya, ufanye na kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ndani yako ipo, usiangalie ukubwa wa jambo. Milango ikikufungukia kama nilivyokuambia, kimojawapo utakachokipata ni kupokelewa kwa watu. Utapokelewa tunapoenda kufungua malango ya hapa, malango ya aina yoyote ile. Anaposema malango hana maana ya lango. Tunaposema malango maana ni zaidi ya moja. Kama mtu ni lango lazima lifunguke. Kama moyo wa mtu ni lango lazima lifunguke. Kama mawazo ya watu ni lango lazima yafunguke. Oh, kama ardhi ya hapa ni lango, maana Yakobo alipolala akaota ndoto, ameona mbingu zimefunguka na ngazi imepanda kutoka chini mpaka juu, akaona malaika wanapanda na kushuka. Yakobo akasema mahali hapa ni lango la mbinguni. Maana ardhi inaweza ikawa lango. Kama ardhi ya Mbezi ya Msigani lilikuwa ni lango la kuzimu, tunaenda kumiliki malango. Kama Ibrahimu alipoambiwa na yule malaika, na uzao wako utamiliki malango, maana yake nini? Tunakuwa tuna nguvu dhidi ya malango ya hapa Mbezi Msigani. Hakuna malango ya Mbezi yatasema kitasikiwa, isipokuwa sisi tumesema na kinasikiwa. Hakuna kitu watapanga malango ya hapa kitafanikiwa, mpaka potazi tumesema. Kwa nini? Kwa sababu tumemiliki hapa. Ardhi ambayo ni lango hapa Mbezi haitawasikia malango yao, itatusikiliza sisi. Ikitaka kuleta roho ya uasi haiwezi kusikiliza. Wana wa Mungu tunasema tunaleta roho ya ibada hapa, na malango lazima yanasema naam, na malango yanasema naam, na malango yanasema naam. Wadada wote waasherati wa hapa tunaenda kupiga malango ya mioyo yao mpaka yafunguke. Wataanza kutafuta wachungaji, wataanza kutafuta wainjilisti, wakiuliza ni nini, watasema tufanye nini mchungaji ili tupate kuokoka? Tunasema mwaminini Bwana, tunasema mwaminini Bwana. Maneno yote ya kupinga huduma ni kwa sababu tu malango bado yanayapo upande wa kwao. Tunapoenda kupambana na malango leo, yanakuwa upande wa kwetu. Lazima kila kitu kiwe wazi hapa, hata kama mioyo ni migumu kwa namna gani, hakuna moyo mgumu mbele ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inapita na malango yanaenda kufunguka. Kuna jambo litaka kuanzisha, lakini una hofu. Hiyo hofu tunaenda kupambana nayo leo mpaka ikuachie, na hofu ikiondoka malango yatafunguka. Usiogope rafiki yangu. Unataka kuanza biashara fanya, unataka huduma fanya. Baada ya siku ya leo ni neno limetoka kwenye madhabahu, anza kufanya. Bwana yuko pamoja na wewe na malango yamekufungukia. Ni mwimbaji lakini huoni kutoka, lakini huoni kwenda mahali. Pambana kwenye maombi mpaka malango yafunguke, ili neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Waliokufunga gerezani hao hao watakufungulia, watakuuliza unataka nini. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walinzi wale wale waliomfunga Paulo wakamfungulia milango, wakawakaribisha mpaka majumbani. Umekaa hapa Mbezi, kuna nyumba hata hujawahi kuingia, hiyo nyumba ni ya lango, lakini pia kuna walinzi wapo huko ndani. Mimi nakwambia hivi, katika ulimwengu wa roho, walinzi wowote wa hapa Mbezi Msigani lazima wajipange kukutana. Oh, na amiri jeshi wa Bwana, na amiri jeshi wa Bwana, na amiri jeshi wa Bwana. Ninasema katika ulimwengu wa roho, hata kama ni wachache wananipata, lakini kuna walinzi. Paulo anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, dhidi ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mapepo yanakaa kwenye malango, wakuu wa giza wanakaa kwenye malango, mamlaka inakaa kwenye malango, lakini liko jina la Yesu Kristo, hilo ni ufunguo. Linapotamkwa, oh, malango yanafunguka, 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 malango yanafunguka. Biblia inasema wekeni wazi malango. Tunayeweka wazi malango leo tarehe 10 mwezi wa 9, malango ya Mbezi Msigani uwe wazi sasa. Malango yako yanakuwa wazi sasa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiogope rafiki, usiogope mapepo, usiogope wakuu wa giza. Bwana Yesu yuko.
Pamoja na sisi ametutokea mahali hapa. Omba ukijiamini, omba kwa sauti kama tulivyosema, paza hiyo sauti, toa hiyo sauti, lango langu lifunguke, lango langu lifunguke. Kama ni moyo wako, hakikisha mlango unafunguka. Yesu anapita. Haujawahi kula, haujawahi kunywa. Paulo akakaribishwa, akatengenezewa na chakula akala. Ogopa mlango ukifunguka, hata kama vyakula ulikuwa huoni, utaanza kuona vyakula vikija. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunashughulikia malango. Nimezungumza nawe maeneo tofauti tofauti. Nimegusagusa kwa sababu somo tulishasikia. Nimekugusia, nimekupa dondoo tofauti mahali tofauti tofauti. Nimekueleza kinachosababisha malango yanafungwa. Kitu kimojawapo ni hofu. Hofu inafanya malango yanafungwa. Hofu inafanya malango yanafungwa. Hakuna kitu kigumu kwa sisi ambao mara nyingi tunakuwa kwenye huduma, unapewa kitu cha kwanza. Mara nyingi ni ngumu. Lakini pia kitu kingine, kuomba, kutokuomba kwa juhudi. Na kuomba tu hizi dondoo, hiyo kiu ya kuomba ndani yako hiyo ndio unayoitaka hiyo. Hiyo kiu ya kuomba inayoamka, hiyo ndio unayoitaka. Wakina Petro, yale maombi yalifungua malango, maombi ya juhudi yalifungua yale malango. Unaelewa kitu kilichotokea? Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, Mungu akamtuma malaika akaja akafungua malango. Tukiomba kwa juhudi hapa, malaika anakutokezea na anaenda mbele yako na malango yakafunguka. Lazima maombi ya juhudi yawepo. Wakina Paulo na Sila. Ndio maana tunapoingia kwa swala kuimba, usiimbe kama unamwimbia mume wako, usiimbe kama unamwimbia mke, usiimbe kama unamwimbia jirani yako. Imba kama unaimba kwa Bwana. Kuna wafungwa wapo wengi hapa Mbezi Msigani. Wewe imba tu, wafungwa watashangaa ni kitu gani kinatokea. Mimi nakwambia hivi, malango ya hapa yanaenda kutikisika. Hata watu waliokuwa wamefungiwa huko ndani watatoka tu wenyewe. Oraposaka rabosaka karabosaka rapopopopopopopa orabosaka rababashanda rabobo rikashaka raposaka. Malango ya Mbezi Msigani, inueni vichwa vyenu. Karabosaka, mfalme wa utukufu anapita, mfalme wa utukufu anapita. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita. Nani mmoja anisaidie hapa kushirikiana pamoja na malaika kufungua malango? Mimi nakwambia hivi, 2023 tunaingia, malango yetu yapo wazi, malango yetu yapo wazi. Rapa shaka rabobo rapopopopo rabo sakaraba riko shaka rabobo kiryabosaka rapa koryabo shanda rabobo. Ni agizo la Bwana kuweka malango wazi, ni agizo la Bwana. Mzazi wako ni lango, usimwangalie usoni, tutaangalianaga baadaye. Baba yako ni lango, raposaka, tusiangaliane usoni, tutaangaliana baadaye. Raposaka rababa. Mke wako anazuia ni lango, hakikisha tutaangaliana baadaye. Rapakoriabosaka karabokosaka rapopoposikerebo rapapapapapa raboshaka rabobosaka rapakorikashaka rabobo rimashanda raposaka raposaka rimashanda rabobo. Yes, naona malango ya dada fulani yanafunguka. Malango ya dada fulani yanafunguka. Rapakoriabo. Kuna kitu kilikuwa kinakutia ugumu miaka mingi sana. Unasema hivi, Mungu kweli nitafanikiwa hapa, nitafanikiwa hapa. Hili ni neno la Bwana kwako. Malango tayari yamekuwa wazi. Malango tayari yamekuwa wazi. Utaanza kuona matokeo yake baada ya hapa. Karabosaka. Hebu tupate nyimbo ya kumwabudu Mungu hapa wakati mtumishi wa Bwana kutuongoza maombi anapanda hapa. Rimashaka. Kumbuka wakina Paulo na Sila walimwimbia Bwana. Paulo na Sila walimwimbia Bwana kwa sauti. Unapoimba imba kwa sauti, imba ukimaanisha karabosa karabo. Naona nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, zinakabili malango ya hapa. Rapa koriabosaka rima shaka rabobo. Tumesikia somo la kwanza, asiwepo mtu wa kutuzuia. Swala la kuzuiwa hatutaki. Kitu cha kuzuiwa hatutaki. Si neno la Bwana kusema malango yafungwe, hapana, bali ni agizo la Bwana na malango yako nayo yatakuwa wazi. Tunamtumikia Bwana, malango ya huduma yawe wazi. Mikoa ambayo hatujaingia tutaingia kwa njia ya YouTube, tutaingia kwa njia ya Facebook, tutaingia kwa njia ya Telegram, tutaingia kwa njia ya redio, kwa njia yote ile tutafika tu. Kwenye moyo wa mtu ambao bado hatujafika, tutafika tu. Wewe ni mwimbaji, huduma yako haifikii watu fulani fulani, ng'ang'ana na malango. Nimekusemesha, moyo ni lango. Mtu anaweza akakataa tu asikusikilize. Kwa nini? Moyo ni lango. Yesu alisema wakifungua mlango, na Biblia imeagiza Wazi malango. Hebu tupate nyimbo ya kuabudu Mungu hapa.